Kwa majina anaitwa Engineer Chacha Mwita Wambura ambaye ni mkurugenzi wa taasisi za Waja.
Mkuu, tunafahamu haijawahi kutokea. Yaani wewe kama director, kama mmiliki, kama mkurugenzi umeamua kuwazawadia vijana wako waliofanya vizuri ama walioingia kwenye top 10 ya kufanya vizuri kwenye masomo ya sayansi kitaifa. Labda idea kidogo hii ya kufanya hivyo ulitoa wapi na kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Asante. Kwanza niseme tu kwamba katika maisha ya kawaida kila binadamu huwa anapenda kuwa encouraged pale ambapo anakuwa amefanya vizuri. Yaani kuwa recognized, kuwa appreciated pale anapokuwa anafanya vizuri. Na hasa katika hii nyanja ya elimu, ukiangalia kwamba watoto wanapenda sana wawe recognized wanapokuwa wamefanya vizuri. Sasa wakati mwingine pia tunakuwa kwamba tunasubiri mpaka afanye vizuri ndio tuweze ku recognize. Lakini hapa Waja niliona kwamba kabla hata hawajafanya vizuri, basi hebu niwape changamoto. Niwape changamoto ambayo inaweza kuwafanya hawa watoto wanapokuwa wanafundishwa na walimu waweze kufuatilia kwa nguvu. Kwa hiyo tukaweka utaratibu kwamba kwa hapa Waja basi tukaweka incentive, tukaweka zawadi kwa walimu ambao wataweza kufundisha masomo yao wakafanya vizuri, lakini pia tukaweka zawadi kwa wanafunzi ambao wanaweza wakafanya vizuri. Kwa nini tulifanya gari? Kwa nini hatukusema tulipe ada? Kwa nini hatukusema tumpe hela? Kwa nini hatukusema labda tufanye kitu fulani labda kwenye familia? Hii gari ni kitu ambacho kila binadamu anatamani angeweza kuwa nacho, lakini unapokuja kwenye mfano kama ada, mwanafunzi anakuambia ise, ada ni majukumu ya baba yangu mimi kulipa ada, lakini pia mimi nitapata mkopo, sasa unanitaka kunilipia ada ya namna gani? Kwa hiyo unaona kwamba kitu ambacho atakifurahia mwanafunzi katika umri ule na akakipenda na akaona kwamba amejaliwa, basi tukaona kwamba ni zawadi ambayo inaenda moja kwa moja kwake. Na tukaona moja kwa moja zawadi ambayo inaweza akaifurahia, tukaona kwamba gari inaweza akaifurahia. Na kwa sababu ile ambayo tulijua kwamba hata tukimpa gari ni mwanafunzi, sasa je ataitunzaje? Ndio maana tukasema iwe chini ya mikono ya Waja katika kuihakikisha kwamba ina service, inaihudumia mafuta, inaikatia bima kubwa, yani kuisimamia ile gari kwa muda wa mwaka mzima, ambao tunaamini kabisa kwamba yule mtoto anaweza akawa sasa amefika kwenye stage ambayo anaweza akaihudumia. Lakini pia kwa mazingira hayo hayo ndio tukaona kwamba tuiwekee na bima ili iwe salama, tuwalipie hawa watoto wasome udereva ili wawe competent barabarani wanapozitumia zile gari.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa sana tulitaka kwamba tufanye kile kitu ambacho yule mwanafunzi anaweza kukifurahia, ambacho kinaweza pia kika encourage hata watoto walioko nyuma waweze kutia bidii, lakini pia na watoto wengine ambao wako mahala pengine au na wamiliki wa shule wengine waweze kuona kwamba zawadi kubwa si lazima itolewe tu kwa mamisi, lakini iweze ku appreciate pia hata mtu ambaye amesoma na ameweza kufanya vizuri.
Unawaambiaje watu ambao huenda labda wakazungumza kwamba kwa nini mkurugenzi ameamua kutoa magari? Yaani anahisi kama labda ni anasa hivi kwa sababu mtoto bado mdogo, labda bado anahitaji kusoma na nini. Unamwambiaje mtu wa aina hiyo?
Aha, mimi kwanza naomba niseme kwamba zawadi ni kitu ambacho yule anayepewa anaweza kukifurahia. Hicho ni kitu cha kwanza, kwamba unapotoa zawadi uwe na uhakika kwamba yule mtu atakifurahia, kwa sababu ukitoa zawadi ambayo yule mtu hatakifurahia bado kitakuwa ni useless. Alafu hiyo moja. Lakini gari si anasa. Gari ukiitumia vibaya ndio inaonekana anasa, lakini gari ukiitumia vizuri inaonekana ni kitu kizuri. Kwa hiyo bado wale watoto naamini kwamba watafurahia na italeta nguvu zaidi hata watoto wengine kusoma. Hata Waja tayari kuna watoto wanasoma sana mwakani ili waingie hukumu bora ili waweze kupata magari mengi zaidi. Na hii tayari inawafanya waweze kufanikiwa. Kama amesoma sana na maana yake atapata magari, anatafuta gari lakini tayari anafanikiwa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni kadhana tu potofu watu wanaweza kuwa nako. Mimi binafsi nilinunua gari kabla hata sijanunua kiwanja. Nilipokuwa nilipopata hela ya kwanza nilisema nanunua gari ili nisaidie kumove sehemu moja kwenda sehemu nyingine kirahisi, ili niweze kutimiza majukumu yangu kwa wakati ambayo yatasababisha mimi niweze kufanikiwa na kupata hela na baadaye niweze kujenga. Lakini leo namiliki nyumba nyingi na hizi shule na kadhalika, ingawaje nilianza kununua gari. Kwa hiyo gari kama ukitumia vibaya ndio inaonekana anasa, lakini ukitumia vizuri inakuwa ni chombo kizuri.
Itakuwa ni project endelevu mkuu, au tunamalizia mwaka huu hatutoi tena gari, au kuna zawadi zingine unafikiria
Yaani kwa kweli kwamba sana sana inaweza ikabadilika kuwa kubwa zaidi, lakini ni project ambayo ni endelevu, na mwakani nadhani tunategemea kutoa magari mengine mengi zaidi kulingana na watoto watakaofanya. Lakini ninachokifahamu ni kwamba tunaweza tukafika sehemu badala ya kutoa gari sasa tukatoa hata na ada ya chuo kikuu.
Oh.
Lakini kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu. Kulingana na siku zinavyoenda na sera zinabadilika, unaweza ukajikuta kwamba kitu kikawa kizuri zaidi, lakini hakiwezi kupungua ile ambayo tumeshaahidi, ile kinaweza kikaongezeka na kikawa kizuri zaidi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.